Habari na karibu katika MCL Sport. Tunakuletea uchambuzi wa mchezo kati ya Tanzania na Botswana unaochezwa leo kwenye uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam. Na Tanzania tayari ilikuwa imeingia kambini tangu wiki iliyopita ikiwa na wachezaji wake kutoka nje na wanaocheza hapa hapa ndani. Mbwana Samatta na Farid Mussa tayari wameshawasili, lakini pia hata wapinzani wenyewe wa Tanzania kwa maana ya Botswana pia wameshawasili. Nini hasa ambacho tunakitarajia kwenye mchezo wa leo? Niko na mchambuzi na mwandishi wa habari za michezo Chaza Abel katika kuweza kuzungumzia mchezo huu kati ya Tanzania na Botswana. Chaza Abel, karibu sana.
Naam, asante sana.
Okay, pengine umefuatilia kwa kina maandalizi kati ya Tanzania kuelekea mchezo huu. Nini hasa ambacho umekibaini ikiwa ni kutoka kwa mwalimu Salum Mayanga?
Ya, kikubwa ambacho mwalimu Mayanga amekuwa akikifanya katika mazoezi yale ya wiki takriban moja ambayo timu ya taifa imekuwa kambini ni kujaribu kutengeneza combination za wachezaji, kwa sababu ukiangalia kwamba wachezaji wengi katika kikosi chake hawakuwepo katika kikosi cha timu ya taifa chini ya mwalimu Mkwasa. Kwa hiyo kuna sura zimeongezeka. Kwa hiyo mwalimu anachokifanya kwa sasa ni kutengeneza combination ili angalau kujua nani na nani wanacheza katika nafasi fulani, wanaelewana vipi ili aweze kupata matokeo katika mechi ambazo zinamkabili.
Timu zote mbili zinaingia kwenye mchezo huu zikiwa chini kwenye viwango vya FIFA. Pengine kitakwimu unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani kati ya timu hizi mbili?
Ya, ni mchezo ambao unakutanisha timu ambazo kama ambavyo ulisema kwamba ziko katika nafasi nzuri katika viwango vya FIFA. Ukiangalia Botswana wako nafasi ya 116, Tanzania tuko nafasi ya 156. Kwa hiyo ni mchezo ambao kila timu inataka kupigana kupata matokeo atakayowasogeza juu katika viwango vya ubora wa FIFA. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu ukizingatia timu za kusini mwa Afrika za chini ya jangwa la Sahara, mara nyingi soka letu ni la kasi na sio la kutumia sana nguvu. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu hususan kwa Stars.
Takwimu zinaonyesha kwamba huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kati ya wa kocha Salum Mayanga tangu akabidhiwe jukumu la kuinoa Taifa Stars.
Ya, kama ulivyosema, huu ni mchezo wa kwanza wa kimataifa kwa mwalimu Mayanga ambaye anakaimu nafasi ya kocha mkuu wa timu ya taifa. Kama ulivyosema awali kwamba alikuwa ni msaidizi wa mwalimu Mart Nooij. Kwa hiyo kikubwa katika mchezo wa leo, mwalimu Mayanga atataka kwa vijana wake wapambane wapate matokeo ili kuonesha kwamba anastahili na yeye kuendelea kuhudumu katika timu ya taifa. Ukizingatia mwalimu Mayanga ni mkufunzi wa shirikisho la mpira wa Afrika wa ndani wa CAF. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anataka kuthibitisha ubora wake. Kwa hiyo mchezo wa leo kivyovyote atakuwa amewaambia vijana wake kupambana kuleta matokeo ili kuonesha kwamba anastahili kuendelea kukaa katika ile nafasi.
Na timu gani ambayo unaipa nafasi ya kupata ushindi kwenye mchezo wa leo?
Ya, ni mchezo ambao utakuwa kama nilivyosema awali kwamba unaweza ukawa ni mgumu kwa wenyeji Taifa Stars kutokana na kama nilivyosema timu nyingi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara zinacheza mchezo wa kasi na kutotumia nguvu, soka la pasi na kukimbia. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu leo kwa Stars, ingawa na hapa nafasi wenyeji kupata matokeo katika mchezo wa leo ukizingatia uwepo wa Mbwana Samatta ambaye ni nahodha wetu, anafanya vizuri katika timu ya RSK Genk kule Ubelgiji. Kwa hiyo uwepo wake pamoja na Farid Mussa ambaye yuko tena refu pamoja na wachezaji ambao katika ubora katika ligi ya nyumbani kama Simon Msuva, Mbaraka Yusuf pamoja na Frank Domayo, nadhani itatuwezesha kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo.
Huu ni uchambuzi wa mchezo kati ya Tanzania na Botswana ambao unapigwa leo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sisi ni kusubiri dakika 90 kuweza kuona nini hasa ambacho kitatokea katika mchezo huo. Asante na kwaheri.